Haya jamani, Bwana asifiwe. Haya, Bwana asifiwe tena. Sasa kama alivyosema kiongozi wetu kwa niaba ya viongozi wengine, kiongozi wetu Mwalimu Damian Evarist, tulianza semina yetu Ijumaa. Ilikuwa nzuri sana, tamu mno, na tuliiweka tu msingi wa somo. Tulijenga jukwaa ambalo tutasimamishia somo letu juu yake. Tuliongea mambo ya utangulizi ya muhimu sana. Labda mimi nisiseme marudio kwa ufupi, mmoja wenu, manake wengi mlikuwepo hapa. Sasa kwa hiyo nina semina hii ya vijana leo kuanzia hii saa 10 nitakwenda mpaka saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba yetu tulionayo. Nilipata taarifa pia kutoka kwa viongozi wetu kwamba kuna wenzetu wana Mito ya Uzima vijana ambao wako nje ya Morogoro na wako nje ya Tanzania wengine, akiwepo mwenyekiti wetu Brother Paul akiwa Israel, ametamani kwamba mafundisho haya pia ayapate. Mara ya kwanza jana usiku niliambiwa walitamani kwamba tuwe live YouTube. Sasa yule mjumbe nikamwambia kwa haraka haraka hivi ni taarifa ya haraka sana kuwa live. Tuna uwezo wa kuwa live, lakini ule ujumbe umekuwa ni wa ghafla sana. Tukafanya kwamba tukawaomba hao walioko nje ya Morogoro na nje ya Tanzania, wenzetu wa vijana hapa hapa Mito ya Uzima, akiwepo mwenyekiti wetu wa idara ya vijana Brother Paul, kwamba tutakuwa tukirekodi, alafu mara tu baada ya semina tunafanya mchakato wa kuwatumia hilo faili la mafundisho. Jamani, amina. Kwa hiyo basi tuko hivyo. Nitapenda nimpate mmoja wenu ambaye alikuwepo hapa siku ya kwanza kabisa, ili kwa dakika mbili aweze kutukumbusha, kwa wale ambao hawakuwepo wapate ladha ya ule msingi tuliouweka mzuri kabisa wa lile somo letu. Sasa tunaweza kumkaribisha yeyote katikati yetu kwa dakika mbili tu atupe ufupisho wa yale ambayo tuliyajifunza siku ya kwanza ya Ijumaa, siku ya kwanza ya semina yetu. Leo ni siku ya Jumatatu, nadhani ni tarehe 10 na ngapi leo? Tarehe 18. Leo ni tarehe 18 Jumatatu, mwezi wa 12 2023. Haya, yeyote katikati yetu atupe ufupisho. Tulijifunza nini siku ya kwanza?
Siku ya kwanza tulijifunza kwamba tulipokuwa tunaweka msingi wa somo hii kwamba usijiruhusu uwe despised or looked down on,
Usiruhusu mtu yeyote akudharau.
akudharau.
Yeah.
Tukasoma Mhubiri 12 mstari wa kwanza na tukasema kwamba bado napokuwa niko kijana natakiwa niweke akiba na kuweka akiba ya mali za kimbingu, na kabla tukasema kabla siku mbaya zijaja tunatakiwa tumjue Mungu, tujue maagizo yake, kumtumikia.
Aha. Kuna mpendwa kule nyuma anasema hatukusikii. Ehe. Haya, ongeza sauti kwa nguvu kabisa kama kijana.
Ngoja nianze upya.
Haya, anaanza upya. Na kama msikii mtasema. Sawa eh? Haya, ehe.
Ile siku ya kwanza tulijifunza kwamba nisijiruhusu kudharauliwa.
Safi kabisa. Sawa kabisa.
Tukasoma Mhubiri 12 mstari wa kwanza na tukasema wakati bado niko kijana natakiwa niweke akiba ya mali za kimbingu, na tukasema kabla siku mbaya zijaje, na hizo siku mbaya tukasema kabla ya hapo tunatakiwa tumjue Mungu, tujue maagizo yake, tumtumikie Mungu, na tunabidi tuwe watu wa proactive over reactive.
Tujipange kabla ya tukio halijatokea.
Tujipange kabla ya tukio halijatokea na tujue maagizo ya Mungu na tusimame hapo. Siku mbaya hizo tulizosoma kwenye Mhubiri 12 mstari wa kwanza, hizo siku mbaya zinaweza zikamaanisha vitu viwili. Maana ya kwanza ni siku ambao waovu au watenda dhambi watakuja kwako kukushawishi uende nao pamoja kwenye njia ya uovu na dhambi. Na tukasoma Mithali 1:10 ambayo inasema, mwanangu, watenda dhambi wakijaribu kukushawishi usifate njia yao. Na siku mbaya pia inaweza ikamaanisha kwamba unapokuwa umezeeka na umechoka na hauna hata nguvu ya kumtumikia Bwana, ya kusoma, kusikia neno lake na maagizo yake. Tukasoma pia Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 ambayo inasema kwamba mtu usimruhusu mtu akudharau, lakini kwenye kila kitu uwe mfano. Tukasema kwenye mazungumzi, kwenye jinsi unavofanya kazi au jinsi ulivyo tangu siku nzima tangu unapoamka, kwenye upendo, kwenye imani na kwenye usafi. Na tukaishia hapo kwenye usafi, ambao ndio ilikuwa imeweka msingi wa hili somo ya kijana na usafi wake ambao tupo nayo.
Ameweka ufupisho mzuri, tumpigie makofi kabisa sawa sawa jamani. Yaani ametoa ufupisho mzuri kweli, hajaacha kipengele. Mambo matano kwenye ile Timotheo. Jambo la kwanza, uwe kielelezo kwenye jambo la kwanza usemi. Jambo la pili, mwenendo. Mwenendo maana yake ni mjumuiko wa vitu vyote ambavyo utavifanya tangu umeamka asubuhi mpaka unarudi kulala jioni. Matukio yote, ulikokwenda, ulichokula, marafiki uliokutana nao, ulichokiongea, kila kitu, mwenendo. Tatu, tukasema ni nini? Upendo. Uwe kielelezo kwenye upendo. Jambo la nne, uwe kielelezo kwenye nini? Imani. Lazima uijue, uwe kielelezo kwenye imani, uijue imani yetu ya wokovu katika Yesu. Ni aibu kijana umeokoka unaning'inia bila kujua imani yako ni ipi. Huijui imani na huwezi kuitetea. That's a shame and is dangerous. Tangu tukiwa vijana wadogo tuijue imani yetu ya wokovu katika Bwana Yesu Kristo. Tuifahamu imani yetu ya kwenye Biblia takatifu yenye vitabu 66. Tuifahamu imani yetu. Tena tuifahamu kwa kiwango cha kuweza kuitetea imani. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa alafu na mwisho tuwe kielelezo kwenye nini jamani? Kwenye usafi. Tukasema haya mengine tutayazungumzia, lakini usafi somo letu ni maisha ya kijana na usafi. Kijana na usafi. Kijana na nidhamu ya usafi. Sababu usafi ni nidhamu. Kijana na nidhamu ya usafi. Ile nidhamu ya usafi ndio somo letu hasa ambalo tunalo. Na tukiondokea kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 12 ambao tulisoma hapo, kipengele cha mwisho kwenye orodha ya kuwa kielelezo, kijana awe kielelezo, kwenye cha mwisho kabisa tuwe kielelezo kwenye usafi. Kielelezo maana yake ni mfano wa kuigwa, mfano mzuri wa kuigwa. Kielelezo. Kielelezo maana yake ni kile kinachoonesha usahihi wa jambo. Kielelezo ni kile kinachotoa tafsiri sahihi ya mwelekeo, tafsiri sahihi ya kusudi, tafsiri sahihi ya tabia. Kielelezo. Kielelezo kiasi kwamba wafike sehemu watu waseme, binti yangu, kwa nini usingejifunza tabia njema ukawa kama binti yule wa Mito ya Uzima? Tayari hapo umeshatumika kama kielelezo kizuri. Mzazi afike sehemu ya kusema, kijana wangu wa kiume, Kwa nini usingejitahidi ukajifunza kuwa na tabia njema na utii na adabu na bidii kwenye masomo na kumcha Mungu na kuvaa vizuri kwa adabu kama yule kijana anayesali Mito ya Uzima? Ya. Kwa hiyo wanakuangalia wewe, unakuwa kielelezo, unakuwa ni mtu wa kutolewa mfano bora wa kuigwa, kwamba watu wengine wafuate. Unakuwa kielelezo kinatoa tafsiri sahihi ya jambo. Ukijiweka katika hali nzuri ya usafi wa kiroho na kimwili na kimasomo na kimaisha, unakuwa kielelezo kizuri. Kielelezo ni kile ambacho kinatoa tafsiri sahihi ya jambo kiasi kwamba wengine wanaambiwa wakufuate wewe, wawe kama wewe. Ni kama ramani. Ramani, the map. Hakuna ramani isiyo na kielelezo. Kila map lazima iwe na kielelezo hapa chini, kwa maana ya key. Lazima ambayo vile vinatoa tafsiri kwamba ukiona hiki tafsiri yake sahihi ni daraja. Ukiona hii ujue ni njia ya kupita kwa miguu. Ukiona hii ujue ni barabara ya lami. Ukiona hii, kwa kielelezo ni kile ambacho kinatoa tafsiri sahihi ya hali fulani, tafsiri sahihi ya jambo, tafsiri sahihi ya hali, tafsiri sahihi ya maisha. Jamani, amina, amina. Vijana wako wapi jamani? Amina. Amen. Ni tafsiri sahihi. Uwe kielelezo. Unavaa mavazi yenye mshono mzuri wa adabu mpaka unakuwa kielelezo. Wanaambiwa watu wengine, kwani usingevaa kama yule mdada wa Mito ya Uzima? Kwani usingevaa vizuri kama ule mkaka wa Mito ya Uzima? Hapo tayari umeshakuwa kielelezo kizuri. Umekuwa wewe ni kionesha tafsiri sahihi, kionesha mwelekeo sahihi, kionesha jambo sahihi. Sasa twende kwenye somo letu leo, tukashereheshe somo hili sasa leo hii, na ninapenda ufahamu kwamba somo hili ni moja kati ya masomo nyeti ya msingi sana ambayo unapaswa kuyazingatia na kuyaweka moyoni na uyafanyie vitendo kuanzia leo saa hii. Yaani kuanzia leo unaposikia. Biblia inatufundisha wazi kabisa, hasa sisi vijana pamoja na watu wengine wote, lakini kwa sababu nazungumza mahususi na vijana, basi Biblia inatufundisha kwamba ni vizuri sisi vijana tukawa kielelezo kwenye eneo la usafi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, namba moja, usafi binafsi, personal hygiene, usafi binafsi. Ningependa nipate ili tuweze kuenda kwa mapana marefu na kwa kina na masafa mambali sana kwenye somo hili, nipate mtu aliye tayari kufungua Biblia kwa haraka na kusoma. Yaani awe mshapu kufungua Biblia kwa haraka na tukasoma. Nikipata huyo, tutajifunza mambo mengi sana marefu, sawa eh? Na unasoma vizuri kwa kunyoosha Kiswahili na kwa speed, huku unaandika notes usipitwe, na Mungu akuwezeshe kwenye hiyo. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Usafi binafsi, personal hygiene. Ehe.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Andika hiyo neno. Ukishaandika andiko Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20, andika neno basi mtukuzeni Mungu. Kasemaje pale?
Basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hiyo ndio tunaondoka na hiyo, kwamba mwili wako, kijana, mwili wako ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Be very careful. Mtukuze Mungu katika mwili wako. Usiruhusu mwili umtukuze Ibilisi.
Usivalishe mwili wako nguo za kipumbavu, za kijinga, za kishetani, za kikahaba. Usivalishe mwili, umeokoka kijana, unavalisha mwili wako mavazi ya kukutia aibu mpaka unatemwa mate. Mtukuzeni Mungu, sio katika roho zetu tu, na katika miili yetu. Miili yetu ni hekalu la Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tuweke miili yetu katika hali ya usafi wa ujumla, personal hygiene, usafi binafsi na heshima na adabu kwenye mwili. Kama mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa, unalivalishaje hekalu hilo? Ni design gani ya mshono upi unapaswa hekalu la Mungu livalishwe? Ni mshono gani wa nguo inapaswa hekalu la Mungu livalishwe? Nywele zako unatakiwa uziwekeje? Kwa sababu ni hekalu la Mungu mwili wako, nywele unazitengenezaje? Tutaangalia na pua na macho na masikio na mdomo na ulimi na meno, tutaangalia kila kitu na kucha, kila kitu na mpaka makanyagio. Tutaangalia kila kitu. Leo leo hapa hapa jamani, amina amina. Hala. Kijana na usafi ndio somo letu. Usiweke mwili kama muhuni huni. Huo mwili ni hekalu la Mungu. Nimepata amina 4 tu. Huo mwili ni hekalu la Mungu. Jamani, amina amina. Hey, huo sio wako. Tena akasema ninyi sio mali yenu wenyewe. Amesema hapo. Kasema huo mwili sio wa kwako. Ni wa Mungu, ni hekalu la Mungu. Maana yake ni kwamba hatuna maamuzi sisi ya jinsi ya kuvalisha mwili na namna ya Mungu ndiye anatuamulia. Kwa sababu ni mwili wake. Jamani, amina. Ni hekalu lake. Mwili wangu mimi ni hekalu la Mungu, kwa sababu ni hekalu la Mungu, sio la kwangu, la Mungu, yani mali yake. Yeye ndiye anaweka utaratibu na kanuni na sheria za jinsi gani mwili wangu niuweke. Kwa wanaopinga uwepo wa Mungu, kwa walioamua kupambana na Mungu, kwa walioamua kupambana na maneno ya Mungu, ndio wanasema naamua mwenyewe, ni maisha yangu, navaa ninavyojua kwa sababu ni ya kwangu, kwani si staili yangu ya pilipili usio ila inakuashia nini? Koma! Huo mwili sio wa kwako. Huo mwili ni hekalu la nani jamani? Na Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Akasema mtukuzeni Mungu kwa miili, katika miili yenu. Namba 2. Usafi wa mwili, safisha mwili. Mwili sasa kama mwili kabisa. Kuna personal hygiene, general personal hygiene, lakini safisha mwili. Cleanness of the body. Safisha mwili. Mambo ya Walawi 15 na mstari wa 13. Safisha mwili.
Nitasoma.
Ndio.
Na huyo aliye na kisonono atakapotakaswa na kisonono chake, atajihesabia siku 7 kwa kutakaswa kwake, naye atazifua nguo zake, naye ataoga mwili wake katika maji ya mtoni, naye atakuwa safi.
Umeongelea ugonjwa wa hatari hapa wa kisonono. Lakini pointi kubwa hapa, unajua kisonono maana yake nini? Ni ugonjwa wa sehemu za siri ambao unazalisha usaha na uchafu na inatoa harufu mbaya kama beberu. Kwa hiyo pointi hapo ni ule uchafu unaozaliwa kwenye mwili. Akasema fua nguo, osha mwili, goga mwili wako. Ndio pointi. Uchafu wa aina yoyote mpaka unatoa harufu kama mtu ana kisonono. Usikae na uchafu kwenye mwili kikwapa. Usivae nguo ya ndani mpaka inang'ang'ania, yaani siku unataka kuitoa inakataa kutoka, imekaa siku nyingi mpaka inatoa harufu. Fua nguo. Tutaongelea yote haya jamani, amina. Fua nguo zako, vaa zikiwa safi, oga mwili wako uwe msafi na kadhalika. Fua nguo. Namba 3, fua nguo.
Kijana, cleanness of the clothes. Mambo ya Walawi 11 na mstari wa 44 na 45. Mambo ya Walawi 11, 44 na 45.
Nitasoma.
Fua mavazi yako, ehe.
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, atakaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu katika kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Na huu Biblia kuna sehemu inazungumzia utakatifu wa mwili, nafsi na roho. Mwili, nafsi na roho. Utakatifu ni wa mwili, nafsi na roho. Utakatifu ni wa na mavazi yetu yanafunika miili yetu. Usafi wa mavazi ni wa muhimu. Namba 4. Mithali 14:4. Mithali 14:4. Proverbs chapter 14 and verse number 4. Hiyo ni usafi wa nyumba au chumba unachoishi. Usafi wa nyumba au chumba unachokitumia.
Nitasoma.
Ndiyo.
Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi.
Ndiyo. Ndiyo. Hapo maana yake ni kwamba sehemu anapoishi kijana aliyeokoka, binti, kijana binti, kijana mvulana, kijana wa kike, kijana wa kiume, kuwe na tofauti na zizi la ng'ombe. Jamani, amina eh? Unapolala, unapopatumia, pawe tofauti na zizi la ng'ombe, pawe tofauti na zizi la mnyama. Tunapozungumzia usafi, hatuzungumzii mavazi ya gharama. Hatuzungumzii mavazi ya gharama ya pesa nyingi. Vazi lile ambalo Mungu amekujalia hilo hilo, lakini liwe safi. Jamani, amina, amina. Kwa hiyo tusichanganye mambo ya gharama hapa kubwa na usafi. Tunasema usafi, kile ambacho Mungu amekupa basi kiwe nini jamani? Kiwe safi, vazi safi. Namba 5. Eneo la 5, kijana ambaye anatakiwa alizingatie kwenye usafi. Sio tu nyumbani unakoishi au kwenye chumba unachoishi, iwe kule bwenini kwako, shuleni, hosteli au nyumbani, kokote ambako ndio unaishi, basi pawe safi, pawe pazuri, kwa sababu kuna siku utakuja kuwa na mji wako. Kama ukulelewa kwenye usafi, itaendelea hivyo hivyo. Usitegemee ukioa ndio utakuwa msafi. Usitegemee ukishaolewa binti yangu ndio utakuwa msafi. Tunaanza tukiwa vijana. Jamani, amina.
Amen.
Kama malezi yalikuwa sio ya usafi tangu mdogo na hamna aliyekufundisha, ukupata fundisho na ukuelekezwa, itakuwa hivyo mpaka unakuwa na mji wako. Kuna miji kwa kweli ni Mungu atusaidie. Kuna sehemu niliwahi kwenda, sufuria la kupikia ugali. Mama mmoja ameolewa na mume wake na watoto wake. Sufuria akipikia ugali anaweka tu pembeni. Mchana anawekea tu maji, anakunguta tu, anapiga, anakunguta papa papa, anaweka maji hivyo na ukoko ule wa nani wa jana. Alafu anapikia ugali tena kwenye ukoko ule ule wa jana. Alafu akimaliza anaweka pembeni pale. Kesho tena anapikia kwenye ukoko wa jana na juzi juu yake. Mimi nawaambia ukweli. Ukiona hivyo ujue ndio malezi yaliyolelewa. Hakupata mtu wa kumwambia. Jamani, amina. Au labda aliambiwa akawa kiburi. Ila huyo huyo ukimwangalia akiwa ameupara, amevaa nguo zake, anatoka outing, ni mrembo, ni mzuri, amejikwatua kiatu na kwamba cha kutetemea juu juu kwa cha kuchuchumia juu kwa juu kwa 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 kwa, lakini sufuria la ugali ndio hilo hilo mwezi mzima.
Ukoko juu ukoko wa jana na wajuzi na ukoko wake na jana na leo. Ukiona hivyo hata mume anayemuoa ana kazi kwa kweli. Shughuli anayo. Shughuli ni nzito pale. Kwa sababu sasa yule kumbadilisha, unajua kama Yesu amemshindwa mpaka leo. Kumbadilisha sijui kama utamweza, labda kwa neema ya Bwana. Serious kweli. Atusaidie Bwana Yesu. Ni usafi kwenye chumba au nyumba unayoishi, sehemu unayoitumia. Ni muhimu sana. Tunajifunza haya ili baadaye mnapokuwa na miji yenu msiende mkatia aibu, mkatemwa mate. Jamani, amina amina. Tunajifunza mapema, miachukue, miazingatie haya, fanyia mazoezi, jitahidi, jikague. Tukitoka hapa leo leo, kila mtu akachukue daftari afa anakagua nyumbani anapoishi. Jamani, amina amina. Unaanza kuchangamka, unarekebisha sufuria lile kama la siku nyingi unalitengeneza. Jamani, amina. Ukila ukamaliza, usiweke sahani chini ya mvunguni ya kitanda. Alafu na mchana tena unachukua sahani nyingine, ukishamaliza unaweka chini ya mvunguni ya kitanda. Kwa hiyo wiki ikiisha kuna sahani 14 chini ya kitanda. Kijana aliyeokoka na usafi. Jamani, amina. Jitahidi. Namba 5. Namba ngapi tunaenda?
6.
Namba 6. Haya. Tunakwenda usafi eneo la kanisa. Mazingira ya kanisa yakiwa machafu, wa kwanza kutazamwa ni kijana. Nje ya kanisa. Nje ya kanisa pakiwa pachafu, wa kwanza, yani hata mgeni akija anasema hili kanisa vijana hamna hisi. Wapo lakini Majani yakiota kanisani nje, kule nje kabisa, kwa mfano hapa tulipo, nje ya geti kule, yakiota majani yakashamili na vijana wapo, ni aibu. Kwa hiyo tunategemea wakina bibi ndio wakapangue kule nje. Na akina baba eti na mchungaji eti. Choo kikiwa kichafu cha kanisa, aibu ya kwanza ni kwa vijana. Ndio wenye nguvu na ndio wanaona vizuri na ndio wako sharp na wana uwezo, ndio hazina ya nyumba ya Mungu. Jamani, amina. Kama choo kina buibui ni aibu. Kama choo ni kichafu kwenye sakafu ni aibu. Kama mazingira ya kanisa ni machafu ni aibu kwa vijana. Kwa hiyo kuanzia nyumbani kwetu tunakoishi, nyumbani kwako kule na kwenye nyumba ya Mungu pia. Ukianza kuona wabibi ambao wanabakiwa na meno manne mbele na moja chini ndio wanadeki kanisa, wanafanya, ujue kuna vijana wanatakiwa wasaidiwe. Vibibi vimeshachoka viuno, ndio wanainama kusafisha kanisa na choo na kutoa buibui na kupanga viti. Ukiona hiyo, vijana wanahitajika kusaidiwa. Niliwaambia juzi kwenye utangulizi, vijana ndio hazina ya kanisa, ndio vijana ndio hazina ya jamii yote. Popote unapokwenda, vijana ndio nguvu ya taifa. Taifa lolote, nguvu ya kanisa ni vijana. Hazina ya kanisa ni vijana. Utaona utumishi mwingi wamekamata vijana. Talents nyingi sana vijana ndio wapo. Kwenye upigaji vyombo, kwenye kuimba, kwenye kufanya usafi, kwenye nini, kwenye nini. Ni vijana. Ni vijana. Kwa hiyo tuchangamke. Tuwe kwenye eneo hilo la usafi wa kanisa pia linatuhusu sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40. Lakini sehemu nyingine inayofuatia, kijana wangu, usafi wa nia. Usafi wa nia, uwe msafi, nia yako iwe safi. Usafi wa nia, the cleanness of the mind. Nia yako, maazimio, malengo, makusudi, mind.
Nitasoma
Unasoma nini hiyo?
Wakorintho.
Haya, soma.
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Yaani kanisa likiwa zuri, ujue kuna vijana wanajielewa. Kanisa likiwa safi na zuri, kuanzia chooni mpaka madhabahuni. Ile madhabahu sio ni kusafishwa na wabibi na wababu. Ni ya vijana ile.
Wapiga vyombo uanze kumwona bibi amekaa amepiga ushungi anapiga gitaa. Kweli vijana mpo? Ukiona hivyo, una tatizo hapo. Jifunzeni vyombo, mtumikieni Bwana. Jamani, amina amina. Na mtumishi wa Mungu Grant ana semina ataiendesha Jumamosi kwa watu ambao watataka kujifunza namna ya kurusha ibada live. Naona. Jifunze mpate nafasi ya kumtumikia Mungu. Nia yako kijana itakaswe iwe safi. Cleanness of the mind. Usinie mabaya, usinie maovu, usiwaze hayo, usipange hayo, usitamani hayo. Nia yako iwe pure, iwe clean, iwe safi. Usafi wa nia. Wafilipi 4:8. Usafi wa nia. Twende mbele. Tunakwenda namba ngapi?
8.
Namba 7. Usafi wa moyo.
8.
Namba 8.
Haya, niambie namba 1 tumesema nini?
Usafi wa binafsi,
Namba 2?
usafi wa mwili, usafi wa nguo,
Namba 3? 4?
usafi wa chumba cha mtu,
Nyumba au chumba pale unapoishi. Usafi wa 5?
usafi wa
Eneo la kanisa. Namba 6? Nia. Namba 7? Ndio tunaenda usafi wa moyo, the cleanness of the heart. Usafi wa moyo, the cleanliness of the heart. Moyo uwe safi. Sasa hapa lazima niweke vizuri. Moyo hatuongelei organ inayosukuma damu sehemu zote za mwili. Kwenye Biblia moyo maana yake ni nafsi yako na roho yako kwa pamoja. Hivyo vitu viwili kwa pamoja. Nafsi yako pamoja na roho yako ndio inaitwa moyo. Your soul and your spirit. Nafsi yako pamoja na pumzi ya uhai ndio moyo. Na ukumbuke hapo hasa hasa tunazungumzia nafsi, kwa sababu nafsi ndio ina akili, hisia na maamuzi. Roho inatia uhai tu, inatia uzima kwenye hivyo vitatu. Ndio maana nafsi inaitwa nafsi hai, kwa maana ya nafsi yenye pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ndio roho. Nafsi hai, nafsi yenye pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai inatia uhai nafsi, nafsi inakuwa hai. Kwa hiyo hasa ni vile vitatu: usafi wa akili yako, usafi wa hisia zako na usafi wa maamuzi. Ndio hasa tungeandika hivyo, usafi wa moyo. Usafi wa moyo maana yake akili yangu, hisia zangu na maamuzi yangu yawe safi. Akili yako usijaze makorokocho. Akili yako usijaze mabongo flavor. Akili yako usijange magombo ngombo, magombo nini ile magombo, gong, bongo, mabongo bongo yatakubongoa. Jamani, jamani, amina amina. Akili yako usijaze movie wewe. Na tafsiri ya movie, sio hata kama mnafuatilia hivi vitu. Neno movie hasa tafsiri yake ni kile ambacho kinahamisha akili yako, moyo wako na maamuzi yako kwenda uelekeo mwingine. Yaani movie inakumuvisha na kukumuvizisha. Unatoka kwenye unyoofu unakuwa kitu cha ajabu. Unatoka kwenye kitu cha asili ambayo Mungu alikusudia unakuwa kituko. Ndio maana watazama movie wengi wameharibikiwa. Wapenzi wa movie mpaka wanafanania zile movie. Wapenzi wa movie zozote za Kizungu na za Kiswahili, za Kariakoo, Dar es Salaam, zote. Wale ambao wanatumia muda mrefu kuangalia tamthilia kwa yoyote, movie yoyote, utaanza kuwaona akili zao, mwenendo wao, maamuzi yao, fahamu zao, tabia zao, mavazi yao, mpaka lugha, terminology. Wanaanza kujaa terminology, wanaanza kujaa vocabulary za kule kwenye movie.
Wanaanza kuongea kama yule mtu wa kwenye movie, wanaanza kwenda kushona nguo kama aliyoona kwenye movie. Tayari movie imemmuvisha, imemfanya move kutoka kwenye unyoofu wa maisha na moyo na akili na maamuzi na akili, amekuwa moved, anaanza kufanania na aliyoyaona na aliyoyasikia. Kijana aliyeokoka umkute mbele ya TV anaangalia screen, anaangalia movie, nilishamba tu, alijijui na litaharibikiwa muda sio mrefu. Nililimbukeni, nilikijana lilokole lakini bado lijinga, ndio litakaa saa nzima hata kama dakika 5 kwenye movie. Unatafuta nini kwenye movie mule? Kuna kipande cha madawa ya kulevya. Kwa hiyo unaingia darasa la kujifunza namna ya kutumia madawa ya kulevya. Kwenye movie hiyo hiyo moja kuna kakipande katatokea cha kutongoza. Kwa hiyo utakuwa umepigwa shule ya namna ya kutongoza, unaanzia wapi unamalizia wapi. Kwenye movie hiyo hiyo kuna ka segment ka kunywa pombe. Unapigwa darasa la kunywa pombe mdogo mdogo. Ukirudia mara nyingi mpaka utakuja kujaribu siku moja. Bwana atuponye tusifanye hivyo.
Amen.
Kwenye movie hiyo hiyo moja mpaka dakika 45 ziishe, kuna ka sehemu ka usaliti, kuna sehemu ya mapenzi, kuna sehemu ya uzinifu, kuna ka segment, kuna visegment vya kiburi, kuna visegment vya mapambano na mapigano, vita na matusi. Kuna masegment. Movie moja ina segment nyingi sana. Kwa hiyo ikianza movie pale umekaa unaitazama, kimsingi umeingia darasani kujifunza vitu vya ajabu. Kuna mpaka segment za uchawi. Yaani movie ni moja. Kuna sehemu anaenda kwa mganga ili kwamba mganga nisaidie, ili kwamba yule kaka nimempenda lakini anielewi, mganga nipe dawa ili kwamba akili yake inigeukie mimi. Kwa hiyo umeingia darasa la kujifunza namna ya kumpata kaka wa watu kama anakukataa, unaenda kwa mganga. Kwenye movie hiyo hiyo. Ndio maana nimesema, nikatangulia kusema kama kuna kijana ameokoka na ni mpenzi wa movie wa aina ya Kiswahili au ya Kiingereza, ya Dar es Salaam, Kariakoo au ya kokote, ni kijana ameokoka lakini mjinga, ni mshamba, anahitajika kusaidiwa haraka. Ndio maana utaona vijana wameokoka wanaanza kuvaa kama walivyoona kwenye movie, wanaanza kunyoa nywele zao vichwani kama walivyoona kwenye movie, wanaanza kuyaendesha maisha yao kama kwenye movie. Kama ni mwanaume na mwanamke, mwanamke ameolewa, anaanza kuendesha ndoa yake kama aliyoiona ndoa ya kwenye movie, anaiga mtindo wa movie na ndio maana ndoa zinapata shida, kwa sababu hawajifunzi kwa Mungu kwenye Biblia kwa habari ya ndoa. Mwanaume ameoa, anapenda movie, ataanza kuendesha ndoa yake kama alivyojifunza kwa mwanaume wa kwenye movie, na ndio maana mazagazaga hayataisha. Ni takataka zimejaa kwenye zile movie. Kama uliwahi kujaribu kuangalia zamani, utakubaliana na mimi kwamba kule ni kuchafu. Kama unakubaliana na mimi sema amina. Ni kweli kabisa, ni kuchafu, hakufai kwa kijana aliyeokoka, ni unajisi. Kule ni kujinajisi moyo, akili yako inakuwa najisiwa, hisia zako, your emotions zinanajisiwa na movie, na maamuzi yako utakuja kuanza kuamua kimovie movie. Tumeambiwa vijana, neno la Mungu lijae sana ndani yetu, tusije tukamtenda Mungu dhambi. Kuna vijana wameokoka kimajina tu, nominal, they are nominal Christians, ni Wakristo kitaito, kwa kijina tu, lakini kimaisha ni watoto wa movie, ni disciples wa movie. Wanaiga yale waliona kwenye movie, wanatekeleza ya kwenye movie, kila kitu, kuanzia vinywaji, machakula, sehemu za starehe, mahusiano, vyakula, mavazi, wanajifunzia kule. Alafu wakishajifunza wanakuja kufanya practical. Vijana wanajifanyia practical jinsi ya kuishi sawasawa na movie. Ndio maana mambo yaendi, wanangu. Waliosema amina wapigie makofi, wako sijui kama sita hivi. Weka amina jamani, amina amina. Kijana aliyeokoka, linda sana moyo wako kuliko vyote ulivinavyo. Moyo ni nini? Ni nafsi yako na roho yako. Na nafsi yako ni nini? Akili, hisia na maamuzi. Hivyo vitatu ndio nafsi.
Linda akili yako yasiingie matakataka. Ukianza kuangalia mapicha ya mahusiano, mamuvi ya mwanaume anatongoza, unamwona dada wa watu anatongozwa na wewe ni dada, unaanza kuona vile. Ukirudia mara mbili mara tatu utaanza unadhania yeye ndiye amepatia. Unaanza na wewe kujishebedua ovyo kijinga jinga kama yeye na kujirahisisha kwa wanaume kwa sababu umeyaona kule ukadhania ndio maisha. Yeye sio maisha. Hii ni takataka, ule ni uchafu tu kabisa, natema mate kabisa, haifai. Ule ni utakataka. Jamani, amina amina. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasemaje hapo? Tuende namba ngapi? Twende kwa haraka bila kusoma na nakupa maandiko ili tukimbie. Andiko lake hapo namba 7, Zaburi ya 51:10. Zaburi ya 51:10. Usafi wa moyo. Moyo maana yake ni vile vitatu: akili, hisia na maamuzi, na ile pumzi ya uhai ya Mungu kwa pamoja ndio moyo. Akili, hisia na maamuzi, vile visa. Akili yako uiweke vitu visafi, uwe msafi, be clean kwenye intellect. Hisia zako, hisia, emotion ziwe clean. Ukiangalia picha za uchi uchi inachafua hisia. Ukiangalia picha ya mwanaume anambusu na kumkumbatia mwanamke inakuchafua hisia. Utajikaza tu siku ya kwanza na ya pili. Kama ndio tabia yako utachafua, na hisia ikichafuka utaanza kwenda sawa sawa na hisia ilivyo. Hisia ziwe safi. Nasema hisia ziwe safi. Na maamuzi yawe safi. Tuwe watu vijana wenye misimamo mikali. Yaani dada ameokoka afa na misimamo mpaka vijana wanamuogopa wote. Dada anayejirahisisha ni hatari. Dada mwenye msimamo, yani agombana na mtu. Sijasema mgomvi, nimesema mwenye msimamo. Kuna tofauti ya mgomvi na mwenye misimamo. Mwenye misimamo ni yule ambaye ukimjia hovyo hovyo kwa tabia za kijinga za kipagani anakupa kavu. Ameokoka anakuambia kaka jiheshimu. Unamwangalia juu chini unamkadiria, unamwambia jiheshimu. Jamani, amina amina. Sijakadiria vizuri, nataka jifunze kukadiria yani. Kadirio la chini na kadirio la juu. Jamani, amina amina. Unamwambia no no no, usinizoee hivyo, hapana. Dada aliyeokoka akijichanganya kaka mjinga mjinga hajafundwa huko, anakutumia message za kijinga zielewe kwenye simu yako unaisoma. Unamchukua mchungaji na mzee wa kanisa na shemasi, mnamfuata. Unamwambia kaka, uliniandikia hii message, fafanua mbele ya mchungaji wangu na mzee wa kanisa, ulikuwa unamaanisha nini? Harudi tena. Harudi tena, nakwambia. Sio lidada limeokoka, mnatumia li message la kijinga, li message linashawishi shawishi. Yaani hata wewe mwenyewe ukisoma message huyu kaka ni kama mbona anaelekea huko kwenye mapenzi huko. Alafu unaificha, unaendelea kuchat naye, tunachat naye mko wawili kimya kimya tu, itakuumbua siku moja. Itakuaibisha siku moja. Itakuleta, tutajua wote. Alafu itakuwa sio nzuri. Kama nataka kuchumbia akuoe, si aje? Aje kwa mchungaji aseme, mchungaji, katika jina la Bwana Yesu Mungu wa mbinguni, mimi kwa jina la Yesu mchungaji, nimekuja kwa jina la Yesu, najisikia kumuoa binti fulani. Kwa si ajieleze tu, tumpe maelekezo. Anatuma message za kijinga jinga za nini? Na atakaye kutumia message ya kijinga, maana yake alikuangalia amekukadiria akakudharau. Amekuangalia amekukadiria akakudharau, akakuona wewe ni sawa na wamalaya tu wale. Ndio maana ikija message ya kijinga ieleweke au simu ya kawaida ya kijinga ieleweke, ishughulikie haraka. Jamani, amina eh? Mshughulikie, haijalishi ni nani. Mfate tena, usiende peke yako, atakuweza. Atakuweza, usiende peke yako. Mchukue mchungaji, mchukue mwinjilisti, mchukue shemasi, chukue wapiga gitaa, wapiga keyboard, wachukue wote, mwende wote. Na mwenyekiti wa vijana hata kama yuko Israeli, tunamsubiria anapanda ndege, mwenyekiti njoo tuje mara moja, kuna shughuli afu utarudi masomoni. Jamani, amina amina. Mnamtokea hata arudi tena. Nzoea, unanionaje mimi? Unaona mimi wa hivyo? Mimi nimeokoka afu na nina mchungaji mimi. Jamani, amina amina. Mwenzako nimefundwa, ninalelewa mimi. La. Hata kama kuchumbiwa kuoa sio kwa namna hiyo. Tunaanza kuzauliana kwanza ndio nioe.
Moyo. Usafi wa nini jamani? Moyo maana yake ni nini? Mambo matatu. Maana yake ni nini?
Akili, hisia, maamuzi.
Akili, hisia, maamuzi. Maamuzi. Akili, akili yako, hisia na nini jamani? Ndio moyo. Mithali kule akasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ni mithali au nani yule? Ni wapi? Zaburi. Zaburi akasema linda sana moyo. Maana yake linda akili, vinavyoingia akilini. Alafu angalia, andika, andika, andika. Andika. Kinachoingia akilini ndio kinaamua hisia yako iweje. Na jinsi ambavyo hisia yako itakavyoitikia akili ndivyo itapelekea maamuzi yako yaweje. Kwa lazima uchunge sana kinachoenda kwenye akili kwanza. Huwezi kuniambia unaruhusu akili iingie garbage. Unaruhusu akili yako iingie garbage kwenye akili, alafu hisia zako zikabakia kuwa safi. That's a lie. Huo ni uongo. Akili yako ukishibisha garbage, ukishibisha akili yako matakataka, mauchafu, hisia yako itaenda kiutakataka na maamuzi utayachukua kiutakataka. Garbage in, garbage out. Ukiruhusu akili ingie uchafu, kijana wangu, hisia yako itajaa uchafu, utasisimuliwa kiuchafu uchafu, na utachukua maamuzi. Action zako zitakaa za kiuchafu uchafu, sawa sawa na akili ulioruhusu ikaingia uchafu uchafu. Ikiingia safi, hisia zinakuwa safi, maamuzi yanakuwa masafi. Hivyo vitatu vinategemeana chronologically. Inaanza intellect, halafu inakuja emotion, inakuja will. Will inategemea emotion na emotion inategemea intellect. Kwa unaanza kwenye mlango, lango la kuingilia ni intellect. Ukituona wenzako hatuangalii movie, sio wa shamba. Tumeamua. Jamani, amina amina. Na ndio maana maisha yetu pia yako tofauti sana na vijana wengi. Ndio maana tuko tofauti sana. Tuko tofauti kweli, hata kudondosha, ukichukua kidogo dondosha tu ni tofauti. Nenda popote, kijana ambaye angalii movie ni tofauti. Tofauti sana. Muangalia movie mweke tu sehemu, utajua tu huyu mjanja mjanja tu kama panya pori, kama panya buku. Mjanja mjanja tu kama kicheche. Kicheche mla kuku. Hata macho, unajua angalia movie kama wakati unajua tu unakuta macho ni mekundu, yani kijana mdogo. Macho ni mekundu, yamechoka, amezeeka mapema kwa sababu anakaa kwenye TV muda mwingi mno. Mpaka saa 7 usiku yumo tu. Wenzako wamelala, yeye yumo tu. Tuondoke kwanza hapo. Namba 8. Usafi wa ulimi. Yakobo 3:6. Yakobo 3:6. Yakobo 3:6. The cleanness of the tongue. Usafi wa ulimi. Ulimi wako, matamshi, misamiati, lugha tuliongea siku ya kwanza ile lugha, nahau zako, mithali zako, lugha, vina, mizani, kila kitu kinachohusika kwenye lugha, lahaja, mashairi yako, ulimi wako uwe msafi. Sijasema uchukue dawa ya meno na mswaki ukasafishe ulimi, siko huko. Pamoja na hiyo inatakiwa, nazungumza maneno ya kinywa chako yawe masafi, matamshi yako, maneno, misamiati, viunganishi viwe vya maneno viwe visafi, sentensi zako ziokoke. Huwezi kuniambia umeokoka halafu unaongea maneno magumu, matusi. Umeokoka unaongea dirty jokes, mautani ya chooni machafu kama vinyesi. Unaongea neno lina mtu anashika anafunga masikio. Umeongea neno tu mtu anafunga masikio. Hapana. Kijana na usafi.
Tunaangalia maeneo yanayotakiwa kufanyiwa usafi. Ulimi. Namba 9, macho. Macho. Usafi wa macho. Hii inaenda kote kote. Kwenye kinywa na ulimi, kusafisha kwa maji na sabuni pamoja na nini, sijui na dawa ya meno na kila kitu na mwili. Lakini macho ni usafi kabisa wa kawaida huu. Ni aibu kijana umeokoka unatembea na tongo tongo, tonge limekaa hapa. Kweli? Kaugali kako hapa hivi keupe. Hapana. Ni usafi huo kabisa wa kimwili, lakini naongelea na kazi ya usafi wa pili pia, upande mwingine mzuri wa pili. Macho yako yawe safi, usiruhusu macho yako kutazama uovu. Na macho yako yakiangukia kwenye uovu, usitamani kuendelea kukaa tena kuangalia, ukatamani tena kuangalia zaidi. Koma, geukia huku. Jamani, amina amina. Tumezungukwa na uovu, ni kweli. Kwenye mabasi tunayoyapanda, kwenye mabasi, mastendi huko, tunapopita mitaani, tunauona uovu wa kila aina. Ila usikubali macho yako kutazama na kubaki unaangalia mpaka unataka kuanguka, uko pale mpendwa, hapana. Jamani, amina amina. Ukiona uovu sema kwa jina la Yesu, Bwana niokoe, okoa na kizazi chetu. Jamani, amina amina. Hey, ukiona uovu sema Bwana tuokoe na kizazi hiki, niepushe Bwana, endelea na maisha yako. Uovu upo, tutauona tu, lakini sasa usikodolee macho na kuupa dakika moja, unaipa dakika 20, dakika 30, unaangalia uovu, unaipa muda, unaangalia, unaendelea kuangalia tu, unaangalia. Yaani mpaka mtu akikaa katikati unaambia wewe sogea bana, na mimi naangalia kule. Unaniziba? Hapana, kijana aliyokoka hapana. Jamani, amina amina. Hey. Mathayo 6:22 na 23. Usikodolee macho mambo machafu na kuyapa nafasi na muda. Usikodolee macho hayo mambo machafu na kuyapa muda. Bwana Yesu atusaidie. Sambamba na hiyo, sambamba na hiyo, sambamba na hiyo, kwenye macho hapo hapo, vijana wangu wa kiume, ni ukweli usiopingika kwamba mabinti za Moabu wamemwagwa duniani na mkuu wa ulimwengu huu Shetani. Mfalme wa ulimwengu huu Shetani amemwaga wanawake na mabinti wanaoenda uchi kuliko miaka yoyote iliyotangulia, kama kilichowakuta wanaume wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, wamefika Moabu pale, mnafahamu niliwafundisha kanisani. Zama zetu hizi ni za mwisho sana, karibia Yesu anarudi, karibia tuingie nchi ya ahadi mbinguni. Jamani, amina. Kama ilivyokuwa karibia na Waisraeli waingie nchi ya ahadi, wangevuka tu Moabi, basi wangeingia tu kwenye mto Yordani, wako nchi ya ahadi. Walikuwa kwenye nchi ya mwisho kabisa. Baada ya hapo ni kuvuka mto Yordani wanaingia, na sisi tuko mwishoni kabisa, bado kidogo tu tutavuka maji yale ya juu kule. Kuna maji, Mungu alipoumba mbingu na nchi aligawa maji ya juu na maji ya chini. Tutavuka mto Jordan, hii maji ya juu kwenye firmament huku juu. We have to cross the firmament ili tuingie mbinguni. Lazima tu cross Jordan ndio tuingie kwenye nchi ya ahadi. Kabla bado kidogo tufanye zoezi hilo la kuvuka. Wa Moabi, wanawake wa Moabi watembea uchi, wako kila sehemu. Bwana utuponye. Wanangu, Bwana Yesu atusaidie. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja hapa. Fungua kitabu na uandike. Kitabu cha Ayubu sura ya 31 Na mstari wa kwanza, na mtu asome. Mtu asome. Na hii ni ujumbe kwa vijana waliookoka kote duniani. Kuanzia hapa ICC Mito ya Uzima Morogoro Tanzania. Mchungaji Emmanuel naongea na vijana wangu wa kiume kote ulimwenguni waliookoka kote. Walioko sasa na Bwana atakaowaleta hapo siku za usoni.
Nitasoma.
Ayubu sura ile ya 31 mstari wa kwanza. Anasemaje?
Nilifanya agano na macho yangu,
Nilifanya agano na macho yangu.
basi nawezaje kumwangalia msichana?
Hujasoma vizuri, kuna alama ya kuuliza hapo. Rudia tena.
Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Ndiyo. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Kijana aliyeokoka na kuambia mchungaji wako lazima ufanye agano na macho yako, ukatae kumwangalia msichana. Watapita wasichana wa Moabi waliookoka, wako vizuri, wanajisitiri miili yao, ni amani kuishi nao, unajisikia jasiri kuwa wakiwa karibu yetu, unajisikia uwepo wa Mungu akiwa na sisi. Kuna wanawake wa Moabi, kuna wasichana wa Moabu ambao raha yao ni kuacha maungo yao ya siri nje, wanavaa uchi. Sio wanavaa uchi, wanaenda uchi, hawavai na kujistiri maungo yao. Anayepona hapo ni aliyefanya agano na macho yake tu. Fanya agano na macho yako jamani, amina. Na ukishafanya agano na macho yako, unawezaje kumwangalia msichana? Kumwangalia maana yake sasa, yaani unaanza kumtathmini ile nundu ya huku, unatathmini, unatathmini na mabonde na milima, unatathmini. Aliyeokoka hana muda huo, kwa sababu amefanya agano na macho. Sema kwa jina la Yesu, nafanya agano na macho yangu, sitamtazama msichana, sitamwangalia mtazama, sitamtazama msichana,
Sitamtazama msichana.
sitamtazama msichana. Nawezaje kumtazama msichana wakati nimefanya agano na macho yangu? Unawezaje yani? Unawezaje? Unawezaje kumwangalia, kumtazama msichana wakati umeshafanya agano na macho? Kwa hiyo namba 9 tumesema eneo la usafi namba 9. Tumesema ni usafi gani?
Usafi wa macho.
Usafi wa macho. Macho yako yawe safi. Sio kwa kuyaosha tu kwa maji safi na sabuni na vizuri na kupaka uso mafuta safi pamoja na hiyo, lakini kuna ule uchafu mwingine umetuzunguka, macho yanaangalia. Usitazame, usikodolee macho, usitenge muda na kuyaangalia hayo. Ndio usafi wa macho. Hata pale macho yanapodondokea unageuka, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wa ajabu sana, mchafu mno kila sehemu. Macho yanapogeuka yakadondokea ukaangalia uchafu, usiendelee kukodolea na kutenga muda, unakaa unaahirisha na kazi. Hebu sema macho. Wangapi amenielewa? Wote wamenielewa. Jamani, amina. Sema amina kubwa. Amen. Sema amina tena kubwa. Amen. Macho. Namba 10. Masikio, usafi wa masikio. Yaani kijana mimi namchambua kila kitu leo. Usafi wa kila kitu, kila kipengele. Usafi wa masikio. Sasa pamoja na kwamba safisha masikio yako vizuri kwa sabuni na nini, kuna wanaochukua vile vistiki vya pamba na kwenda na kusafisha masikio na... Pamoja na hiyo, lakini nalenga hasa unachokisikiliza. Usiruhusu masikio yako ukasikiliza vilivyo vichafu, vilivyo najisi, vilivyo viovu. Usisikilize matusi, usisikilize nyimbo za ulimwenguni za kidunia, secular music. Nyimbo zote za kidunia zimejaa niliowaambia, sawa sawa na kwenye movie, zile segment za kwenye movie ndio ziko kwa njia ya audio. Ziko kwa njia ya audio. Kuna segment ya matusi, segment kwenye nyimbo za kidunia, segment ya matusi, dharau, kejeli.
Dhihaka. Kuna segment inayochochea uzinifu, inayotukuza na kuabudu uzinifu. Yaani kuna nyimbo ambayo inatukuza uzinzi. Yaani mwimbaji anaingia studio na makeyboard na madrums na makeyboard na mic, analipa na hela, anatunga wimbo unatukuza, unasifu na kuabudu uzinzi. Alafu eti kijana aliyeokoka ndiye anaweka wimbo kwenye memory card ya simu yake, anasikiliza hiyo na earphone, anasikiliza kwa siri watu wasijue na earphone na mamziki ya kijinga ya vile. Usafi wa masikio ya kijana aliyeokoka, nipate amina hapo. Usafi wa masikio. Ndio jamani, amina amina. Usiruhusu. Ni kweli kwenye pita pita zetu mabarabarani utakuta mwenye duka ameweka wimbo wa ajabu kweli. Sawa, ila hujapanga, wewe unapita zako, umesikia ni kama ndege. Ni kama ndege anayeruka angani juu ya kichwa chako, huwezi kumzuia kuruka. Huwezi kuzuia ndege, a bird. Huwezi kumzuia ndege aruke juu ya kichwa chako apite, huwezi kumzuia, atapita. Hata hapa nimekaa hapa mimi, ameshapita kama wawili watatu hivi. Jamani, amina. Kuzuia ni ngumu, ila unaweza kumzuia ndege asijenge kiota, asijenge kichali kichwani. Ndio naongelea hicho. Kwa habari ya macho yako, kwa habari ya masikio yako, kwa habari ya maisha. Uovu ni mwingi, ila usiruhusu uovu ujenge kiota. Hivi mpaka ndege anaenda anachukua kajani, anakuja nako, anaweka kichwani. Unamruhusu tu. Wewe umenyamaza tu. Ule wimbo wa Bongo Movie na Bongo Flava na Bongo Movie na Bongo, ndege anaenda anachukua tena kajani kengine. Eti kijana limeokoka, niko huku nachukua kajani hapa hapa, nimeweka mdomoni kajani. Anakuja, Hii ni kubwa sana, ngoja nipunguze. Sije nikamuumiza mpendwa huku. Anakuja na kajani kingine, anaweka tena. Umetulia tu. Hiyo ndio dhambi za kutazama kwa macho, alafu ukatenga muda kabisa na ukakaa na chini kabisa, na jamani, hey, unakodolea hivi. Umeruhusu, itakuharibu. Tutaona uovu mwingi, tutasikia uovu mwingi. Usiruhusu ukajenga kiota kwenye akili yako, kwenye akili, kwenye intellect, kwenye emotion na kwenye will. Usiruhusu ijenge kiota. Weka mkono, ondoa. Yaja ruhusu. Jamani, amina amina. Atabaki salama huyu. Ukiacha ikaendelea, kiota kikakamilika hapa kichwani, yule ndege mjenga kiota ukamruhusu, ataingia kwenye kile kiota, atataga mayai. Unaendelea kuangalia mabongo movie na mabongo flavor, kusikiliza yale mayai yaliyotagwa kwenye kiota yataangua, vitatoka vifaranga. Vikishatoka vifaranga, tumekupoteza. Tumekupoteza kwa sababu tukiwa tunakuongea na wewe utatusikia vile vifaranga vya kandege viko churi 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 kwa kelele kiasi kwamba mpaka usikii tena maneno ya Biblia, usikii tena mhubiri. Umeruhusu mpaka ametaga na akaangua akatotoa vitoto. Siwaambii muondoke duniani hapa mkaishi kwenye sayari ya Neptune. Tunaishi humu humu, ila Bwana atulinde na yule mwovu. Jamani, amina amina. Fanya agano na macho yako. Unawezaje kumwangalia msichana, kumtazama msichana? Unawezaje? Yaani unaanzaje kwa mfano? Na masikio pia. Mithali 28:9, masikio, usafi wa masikio. Namba 11, usafi wa mikono. Zaburi 24 mstari wa 4, usafi wa mikono. Pamoja na kuosha mikono kwa maji safi na sabuni na kila kitu, usafi wa mikono. Zaburi 24 mstari wa 4. Pamoja na kuosha kwa maji safi na mikono, lakini sambamba na hiyo, mikono yako isitende uovu, usifanye maovu, usiruhusu mkono wako ukatenda kwa upumbavu, usiibe, usidokoe, usifanye fujo, usipigane, usimwage damu. Mkono wako uondoe maovuni, usiruhusu mkono wako ukaenda ukatenda maovu. 12, usafi wa miguu, nyayo, feet, your feet, the cleanliness of your feet. Miguu yako, nyayo, miguu yako kwa ujumla wake mpaka nyayo. Miguu isiende maovuni ya kijana.
Miguu yako isiende maovu, ondoa miguu yako maovuni. Usafi wa miguu ya kijana aliyeokoka. Usiende kama wanavyoenda wapagani, vijana wa kipagani. Usiende katika njia zao, usiambatane nao, usiende kwenye starehe zao, wasikualike ukaenda. Miguu, ondoa miguu maovuni. Huwezi kukuta miguu ya kijana klabu, huwezi kukuta miguu ya kijana kasino, huwezi kukuta miguu ya kijana kwenye madanguro, huwezi kukuta miguu ya kijana kwenye manyumba ya wageni anafanya uzinifu. Huwezi kukuta kijana miguu yake anaiba, anadokoa. Yaani defender ya polisi kipita wanadaka na mpendwa. Kwenye utambulisho wanasema na mimi nimeokoka. Ni aibu kwa ya kwanza, Mungu aepushe hiyo kabisa. Jamani, amina amina. Hapana, Mungu atusaidie sote. Tuondoe miguu wapi jamani? Maovuni. Tusiende katika njia ya waovu. Tusiketi mabarazani mwao. Tuondoe miguu yetu maovuni. Yohana 13:10. Usafi wa vyakula. Usafi wa vyakula. The cleanness of the food. Kijana umeokoka, usile kila atuli kila kitu wenzako. Tunakula vitu tunavyoviamini kwamba ni sahihi, ni salama kwa afya, lakini ni salama pia kwa maisha yetu ya kiroho. Kuna vyakula vingine vimetolewa madhabahuni kwenye mashetani. Vyakula vimeandaliwa kwa ajili ya shughuli ambayo kwa ajili ya kutukuza mizimu na kuiomba mizimu ili mizimu ilete msaada huku duniani. Wameandaa shughuli ya kutukuza mizimu na kuiomba mizimu, halafu hata kama ni kwenu, hata make sisi tumeokoka, lakini kwani watu wetu wameokoka watu wote? Baba wadogo wengine tunaomba Mungu awaokoe. Akina baba wadogo wengi hawajaokoka, akina shangazi wengi hawajaokoka, akina babu wengine hapa baba na mama hawajaokoka. Wewe ndio umetangulia kuokoka, Bwana atukuzwe, tunaombea waokoke hao wazazi. Sasa yanaandaliwa masherehe ya namna, na una akili unaelewa kabisa kwamba hii shughuli anakumbukwa marehemu. Na umeokoka, unakula ubwabwa. Ni kijana ambaye ameokoka alafu hajafundishwa tu, ndiye atakula ubwabwa na kulamba vidole. Analamba na mchuzi. Anakula na nyama kabisa, anatafuna na meza. Kweli vyakula vimetolewa kwa madhabahu ya mashetani. Atusaidie Bwana Yesu. Sio kila chakula tunakula ni vyakula ambavyo tunajua ni safi na salama kwa afya zetu, lakini vyakula ambavyo ni safi na salama kwa roho zetu, kwamba kwa kula kile chakula utakuwa umejiunga na ibada za mashetani, ya maibada ya mashetani itakuletea shida maishani. 14, usafi wa maji. Maji ya kunywa yawe safi na salama kwa afya ya miili yetu, lakini yawe safi na salama pia kwa afya ya roho zetu. Kama wameandaa chakula kwa ajili ya ibada ile, wataandaa na maji ya kunywa na vinywaji na soda, lakini vyote vile vimenunuliwa kwa fedha ya michango maalum ya shughuli maalum ya ibada ya mashetani. Kwa hiyo mpaka maji ya kunywa. Ndio maana waga hatuendagi kabisa. Jamani, amina amina. Yaani kutatua hiyo ni kwamba sichangi na siji kabisa. Lalamikeni mnavyoweza. Haya ni masuala ya kiimani na mtu alazimishwi imani. Jamani, amina amina. Mambo ya Walawi 11. Chakula hiyo, si ndio? Chakula, Mambo ya Walawi 11 1 hadi 47. Lakini maji, Mambo ya Walawi hiyo hiyo 11 mstari wa 36. 15, usafi wa hewa. Hewa. Hewa, una uwezo wa kuamua hewa iwe safi au iwe chafu, chumbani au nyumbani kwako. Hewa ya ndani iwe safi. Kwa kusafisha mazingira, hewa inakuwa safi. Kwa kuweka vitu vizuri, hewa itakuwa ni jamani safi. Uchafu ukatupwa na kadhalika. Lakini kijana aliyeokoka kama hajafundishwa kwamba kujamba kwenye halaiki ni mbaya, nitashangaa.
Kujamba, nimesema kabisa. Yaani mtu kijana afa ameokoka, unasikia tu visauti wiu kwenye kaptura. Kweli. Alafu kila mmoja anasema hmm. Alafu kuna wengine hawanaga adabu. Wanaanza kusema hebu nani nani nani, huyu hapa, huyu hapa. Alafu wanasema ni wewe. Alafu wakiangalia ni mpendwa mhubiri anayepiga gospel. Hapana. Ukijisikia unahitaji hilo la huduma hiyo ya kutoa hewa, unainuka tu taratibu, unaenda hata kwenye maua huko. Jamani, amina. Bafuni huko unamaliza, unapata huduma yako safi. Usafi wa hewa. Jamani, amina. Tusipoongea haya, unaweza kukuta mtu mwingine hajawahi kuambiwa huko alikotoka. Alafu unatupigia miruzi kwenye gauni huko. Kwa kijana aliyeokoka hiyo haiendani kabisa. Jamani, amina. Kaputura zetu tunakuwa kwenye suruali zetu tunaweka vizuri. Jamani, amina. Unanyosha tu, kama unanyosha tu miguu, unaenda unapata huduma huko. Jamani, amina. Darasani huko tunakosoma. Ibadani. Niliwahi kualikwa kwenda sehemu kuhubiri. Nilipoenda kuhubiri niko madhabahuni hivi, huko kwenye kwa wale watu kukawa na wale wameambiwa kwanza na kiongozi, njooni kwanza muimbishe wimbo wa kuabudu. Wakati wanaendelea kuabudu, nikaambiwa mchungaji, karibu sasa madhabahuni. Nikaja madhabahuni, wako bado pale. Nikajisikia na mimi kidogo, hata ule wimbo ulinigusa. Nikajisikia na mimi niende nao kidogo, niimbishe kidogo. Na mimi Mungu amenijalia kidogo kuimba. Kwa hiyo nikasema na mimi niimbe kidogo pale, niende hata dakika moja hivi. Alafu ndio tutaanza na somo sasa la kuhubiri. Kuna mpendwa alijamba pale. Hayo upako uliondoka, yani nimehubiri kwa hali ngumu sana. Nikasema hao walikuwa na pepo ni upako. Pepo likaungua. Siku yani pale sasa ile haitakiwi jamani. Ile fanya utaratibu wa namna yote tu, yani sema tu kama haleluya tu yani. Usimwambie hata mtu wewe nenda. Wala utalazimishwa kukaa hapo. Kapata ile huduma huko. Jamba mbele ya mchungaji. Kwenye Biblia, yani mimi nishika Biblia hapo nasimama unaweka harufu. Sijajua hata ni nani, walikuwa wengi wengi pale, sijajua hata ni nani. Ilikuwa mbaya, inaonyesha alikuwa na njaa yule. Ilikuwa ngumu sana, ilikuwa mbaya sana. Sasa ndio ile serious. Sipataji tu ningeenda wapi? Ila ile sasa sio nzuri jamani. Mungu atusaidie. Nimesema Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe vijana wangu.
Amen.
Tuwe wasafi kwenye kila kipengele. Inayofuatia namba ngapi? 16. Usafi wa mahusiano. Neno mahusiano ni pana sana. Usafi wa mahusiano. Kuna mahusiano ya kaka na dada katika Kristo. Nyie wote hapa ni wakaka katika Kristo na nyie wengine wote ni wadada katika Kristo Yesu. Ni level hiyo nzuri ambayo ni safi kabisa. Basi uhusiano wetu wa kaka na dada katika Kristo tuulinde, tuutunze. Kila mmoja amuone ni ndugu yake katika Yesu Kristo. Kusiwe na matabaka na magomvi na makundi na malumbano na misuguano. Ile haipendezi hata kidogo, ni uchafu. Dada uone kaka wote hapa ni kaka zako katika Bwana Yesu, na uwaheshimu vile na kuwapenda hivyo. Kaka uone wadada wote ni dada zangu katika Bwana Yesu, uwapende na uwaheshimu na uwalinde. Jamani, amina amina. Huo ndio mahusiano yaliyo safi na mazuri. Tukiishi hivyo hata wapagani watajua kweli sisi ni wanafunzi wa Yesu, tukipendana sisi kwa sisi.
Kwa hiyo mahusiano ngazi hiyo. Lakini baadaye kabisa ukishakuwa ukakuwa zaidi ukafikia umri, Bwana akakupa neema miaka hiyo ya Bwana Mungu mwenyewe, kwamba unafikia sasa kuhitaji limekuja la kujenga familia, kuchumbia, kuchumbia ili uoe, uchumbiwe ili uolewe. Hata kwenye ngazi hiyo ya mahusiano iende katika usafi na utakatifu mwingi. Usafi sio mwingi, usafi na utakatifu wote, kwa kufata hatua zote za kibibilia ambazo tunazifundisha hapa kanisani. Kaka, usiende ukaanza kuongea na dada kwamba unampenda, unajisikia sijui kumuoa, sijui nini nini, unaanza naye mko wawili tu unamwanzisha, we ni mchokozi, utaanza uchafu. Na ukianza hivyo mtaishia kuanza kuwasiliana na kuchati uchafu, na chati zenu zitakuwa chafu, mtaanza kuchati kama mke na mume wakati hamjaoana. Na mkiendelea hivyo mtaanza kupanga sehemu ya kukutana mkafanya uzinzi. Jamani, amina amina.
Amina.
Mahusiano yetu vijana tuliookoka yawe ni mahusiano kati ya dada na kaka katika Bwana Yesu. Tupendane katika upendo wa Kristo, tuheshimiane kwa heshima yote na tulindane. Kila mmoja hapa ni mlinzi wa mwenzake. Kwa kijana aliyeokoka, ikifika sehemu ya kuchumbia, usianze kwa dada, andika, andika, andikeni. Ikifika muda wa wito wa kuchumbia, nisiende moja kwa moja kwa dada bila kupata kibali kwa mchungaji wangu. Yaani hiyo andika na uikumbukage. Na dada uandike. Sitaruhusu kijana anifate kuniambia mambo ya kunipenda, hana barua ya mchungaji yenye muhuri wake na saini ya kutoa kibali aje aniambie hayo. Dada wewe uandike hivyo. Kaka wewe andika, mimi siendi kwa dada yoyote kumwambia nampenda, sio nataka kumuoa kabla sijapitia kwa mchungaji. Alafu wewe dada uandike, sitakubali kijana yoyote wa kiume anifate aniambie mambo ya kunipenda, nataka kunioa, na hana barua mkononi ya mchungaji yenye muhuri na saini ya mchungaji, kwamba kuonesha kwamba na kibali cha kuongea na wewe. Huo ndio usafi, mahusiano ambayo ni matakatifu na masafi, hayana makunyanzi, hayana mawaa, hayana matakataka, hayana mauzambizambi, hayana maaibu aibu. Na ukifanya hivyo utaepuka mengi. Utaepuka kutapeliwa, utaepuka kudhulumiwa, utaepuka kudharauliwa, utaepuka kutendwa na kuumizwa. Na hiyo ni kwa kaka na dada. Kaka ukienda kivyako vyako unaweza kumkuta dada amejipanga yuko vizuri, anakuvuta kwanza, mpagani mwenzako, ukazana ameokoka, anakuvuta kwanza, mnakubaliana, mnaenda we, anakula hela zako, unamnunulia smartphone, unamnunulia gauni, unampeleka saluni, kila kitu kila kitu. Mwisho wa siku anakuambia kaka, samani na kadi yangu hii hapa, nimechumbiwa na kaka mwingine. Ndio utalia mpaka urukeruke juu, ndio utalia mpaka utoe harufu kwenye kaptura, kwenye suruali. Kweli kabisa, kwa sababu umeenda kihuni, anakupiga kihuni. Kwani kuna dhambi gani ukitaka kuchumbia wakati wa Bwana umefika ukawa wazi tu kwa mchungaji kwamba mchungaji, sijawahi kuchumbia, sijawahi kuoa, siyafahamu haya mambo, baba najisikia ni na muda, naomba unipe mwongozo baba na uniombee. Jamani mchungaji, si niko kwa kazi hiyo pia. Haya mambo ya kwanza kimya kimya mnaanza kuchati, naomba namba yako, unachukua namba. Alafu unakaa sehemu unaanza kumchatisha mtu, unamchatisha mtu, unamchatisha, mnachati. Kama anakaza nyumbani mpaka mama anamkuta jioni, hajabandika maharage, hajawasha moto, hajachemsha maziwa, hajadeki nyumba. Umemchatisha dada wa watu. Na kwa wanafunzi, mpaka wanafunzi wanaacha kusoma, anaacha muda wa prepo wote wanachati. Huo ndio uchafu sasa. Mahusiano yetu yawe safi. Vijana, mahusiano yetu yawe katika ngazi zote za mahusiano, yale mahusiano ya kawaida kabisa ya dada na kaka katika Kristo, na yale mahusiano maalum yanayoelekea kwenye kujenga familia. Mahusiano yawe safi, yenye utukufu, yenye kufuata utaratibu. Kataa kuingia kwenye kundi la watu wa kwenda bila utaratibu kwenye mahusiano. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 33. Mahusiano yawe safi. Wakorinto wa kwanza 15:33. Wakorinto wa kwanza 15:33.
17. Lugha hii ziwe safi, lugha zetu ziwe safi. Usafi wa lugha inataka kufanana na usafi wa ulimi, lakini hii ni maalum. Lugha zetu, language. Ile ni tongue, hii ni language. Inataka kufanana mambo mengi. Lugha, jamani, amina. Lugha yako iwe tofauti na ya mtu mwingine yote chini ya jua. Iwe lugha safi, yenye nidhamu, yenye heshima ya kujiheshimisha wewe mwenyewe, na kwa hiyo utakuwa umeheshimisha wanaokusikia. Kijana wangu, usidhanie kuongea kama msela ndio ukisasa. Huo ni ushetani, ni ujinga, ni ulimbukeni, ni upotevu, ni uchafu. Ukitaka kuongea lugha ya wapiga debe stendi, wakati wewe sio mpiga debe, huo ni uchafu. Ukitaka kuongea lugha kama ya buyaunga, wakati wewe sio mbuyaunga, huo ni uchafu. Lugha zetu kwa maana ya mawasiliano ya kila wakati, ya kila siku, mahali popote tunapokuwepo, tunavyowasiliana, lugha zetu, kwa sababu lugha inatumika kuwasiliana, na hiyo kwenye kuwasiliana ni kwa mkubwa na kwa warika lako na kwa mdogo wako, kwa wakubwa zako na kwa jika lako na kwa wadogo kwako. Lugha iwe safi, yenye sitara ya kukusitiri wewe, na ukishajisitiri wewe kwa lugha, automatically umewasitiri wanaokusikiliza. Ni kama mavazi, ukijisitiri wewe ukajifunika uchi wako vizuri, ukajiheshimu, automatically umewaheshimu wanaokutazama wote popote unapopita. Efeso 4:29. Lugha zetu, language iwe safi. 18. Tabia, behavior, tabia, behavior, tabia iwe safi, tabia iwe safi. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Tabia nzuri, tabia safi. Tena huo usafi naozungumza ni usafi kwa definition ya Biblia, sio usafi kwa definition ya culture zetu, sio usafi wa mwili, nafsi, roho, macho, nini kwa utamaduni unavyo define. No, ni kwa biblical definition. Usafi wote huu msingi wake ni Biblia, sio mawazo ya wanadamu, sio tamaduni za wanadamu, sio wasemavyo wengi wengi wape. Biblia inasemaje kuhusu usafi wa nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, maisha yangu, ulimi wangu, maneno yangu, lugha yangu na kadhalika. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Nimewapa hiyo eh? Mstari wa 15 hadi wa 16. 18. Usafi wa mawazo, thoughts. Usafi wa mawazo. Kijana aliyeokoka, waza yaliyo masafi, waza yaliyo matakatifu, waza yenye kujenga, yaliyo mazuri, yenye kupendeza, yenye sifa njema, yenye adabu, ya tafakari hayo. Yoyote yaliyo mazuri, yaliyo mema, yenye kujenga, yenye kupendeza, yenye heshima, yenye adabu, yenye mema yote, yenye Mungu ndani yake, ya tafakari. Nimesema ya tafakari hayo. Nje ya hapo, achana mawazo hayo. Nje ya hayo ni uchafu. Ndio maana kila wazo baya, kila wazo likija, unatakiwa uliweke chini ya ulinzi. Wazo baya likija, unalikaba, unaliweka chini ya ulinzi.
Ndio Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5 inasema hivyo. We have to take captive every evil thought. Tunalinyakua na kulikaba na kuliweka chini ya ulinzi, likanyaga kila wazo ovu, kila wazo baya, lishughulikie chap. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili 10:5. Kila mawazo machafu, mawazo mabaya yasiyo na heshima, unayateka. Biblia inasema uyateke nyara. Unayateka nini jamani? Unayateka nyara, unanyakua, unakwapua, unapiga chini. Kanyaga kanyaga, piga teke, achana nayo. Kwa nini? Kwa sababu akili zetu zikiingia tafakuri chafu, itaathiri hisia zetu, zitaingia uchafu. Na hisia zikiingiwa na uchafu, itaathiri maamuzi yetu. Tutachukua maamuzi machafu. Na kila kitu kinaanza na mawazo. Kila kitu kinaanza kama wazo. Wazo ndio mbegu ya kila jambo. Wazo ndio mbegu ya kila jambo. Wazo ndio mbegu. Ukiachia ile mbegu ikae, unakaa nayo tu, unaimwagilia maji, unaipigia, unaiwekea mbolea, itachipua, itagerminate, ita undergo germination hiyo. Alafu itakuja kuzalia mavitu ya ajabu ajabu. Hiyo mbegu wazo unaiwahi mapema, unaikataa. Akili yako inabaki salama, kwa hiyo hisia zako zitakuwa salama, na kwa hiyo maamuzi yako yatabaki kuwa safi. 19. Hisia zako, emotions, hisia. Yaani nataka kuchambua kila kipengele. Hisia kama hisia. Ni 20. Tunaingia namba ngapi? Ah, asante wanangu. Haya, 20. Tunaenda 20. 20. Hisia, emotions. Tuliongea kwa ujumla kabisa kule nafsi. Nikasema kuna intellect, emotion. Sasa mimi nachukua ile moja kama ile, hisia. Sitaki niache kitu. Hisia kama yenyewe. Hebu soma Waefeso sura ya 4. Waefeso 4:26 na 27.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado hujawatoka.
Ndiyo. Kwa
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Ndiyo. Hisia. Kuna hisia pande mbili. Kuna upande kama shilingi. Hisia ina upande kichwa na ina upande mkia. Hisia upande kichwa ni hisia njema, hisia nzuri, za amani, za furaha, za ushindi, za utulivu. Ila upande wa pili wa hisia mkia ni hisia za huzuni, hasira, machafuko, mapambano, kuumizwa, kulia, hizo. Sasa ikifika sehemu kwa sababu yoyote, kijana wangu, ukapitia wakati mgumu, ukajeruhiwa hisia zako, ujilinde wakati wa kujeruhiwa. Hisia yako inapojeruhiwa, ujilinde. Usiruhusu bakteria wakaingia kwenye kidonda, alafu kidonda kikaoza, ikaishia kukatwa kiungo. Ukijeruhiwa hisia zako, fanya usafi kwenye vidonda vya majeraha ya hisia. Ukiumizwa, kuumizwa kupo duniani, wazazi wanaweza kutuumiza kimakosa au kwa makusudi, inategemea na mzazi. Rafiki anaweza akakuumiza kwa bahati mbaya au kwa makusudi, inategemea kichwa chake. Dunia hii inaumiza. Au ukafanya jambo lako shuleni, matokeo hayajatoka ulivyotamania, ukaumia kwa sababu matokeo hayakutoka vizuri, ukaumia. Hamna anayesema kwa sababu amefeli mtihani. Hayupo hivyo. Atajikaza, lakini kwa kweli, ila kwa aliyeokoka tumaini bado linakuwepo. Jamani, amina, amina. Kwa aliyeokoka tumaini lipo, anasema hata bado bado Bwana yuko upande wangu, nitanyanyuka, nitainuka tena, nitaweka sawa sawa. Jamani, amina, amina. Kwa hiyo maumivu ya hisia, hisia inapojeruhiwa kwa sababu yoyote, fanyia usafi kidonda, fanyia usafi majeraha ya hisia.
Ili bakteria wasiingie wakakiozesha kikaoza. Jua likakuchwa, una uchungu, na kesho uchungu upo, wiki ikapita. Baadaye ukija kwa dokta anasema kiungo hiki ilipofikia ili uendelee kuishi tunakata. Kidonda kifanyiwe usafi, lazima ufanyie wound dressing. Jamani, amina amina. Lazima usafishe vizuri, ondoa uchafu wote, usaha ukamuliwe, bandua maukoko yale, safisha vizuri, weka dawa, funga vizuri tena, usubirie uponyaji uchukue nafasi yake. Hisia inapoumizwa usikae na mazagazaga umu, itakupa shida baadaye. Fanyia usafi hisia yako, kamua mausaha yatoke, usikae na uchungu. Jamani, amina amina. Umeona kwa nini naenda kipengele mpaka inabidi nifuate specifically emotions? Yeah. Wote tunaumizwa kihisia, wote. Hamna cha mchungaji wala askofu wala mshirika wala shemasi. Tuko duniani hapa. Tufanyie usafi hisia zetu, na hasa zinapokuwa zimejeruhika. Tufanye usafi kuondoa uchungu, kuondoa malipizi, kuondoa nini, hasira, kuondoa kwenye nafsi kule palipojeruhika, ondoa kabisa. Utapona haraka na utaendelea kuwa salama. Usafi wa fedha, finances. Kijana, usafi wa fedha zako. Tutakapozungumzia wakati fulani masuala ya kijana na uchumi, tutazungumzia namna ya kupata fedha kihalali, namna ya kuzihifadhi fedha kihalali, savings, na namna ya kuzitumia, namna ya kuzalisha fedha, kuwekeza fedha zikazaa zaidi. Tutazungumzia hayo, ila leo naongea usafi wa fedha. Usafi wa nini jamani? Ukiwa na fedha, fedha zako zitunze kwa usafi, zitumie kwa usafi, kwa mambo masafi. Kwa mfano, kwenye fedha yako, ili fedha ibaki kuwa safi, sehemu ya Mungu usiitumie, zaka usitumie, fungu la 10 ni ya Mungu. Ukichukua tu sehemu ya Mungu ukampa Mungu, mpaka hapo safari ya usafi wa fedha zako imeanza. Kinachobakia, fanya matumizi ya lazima tu, ya muhimu tu. Matumizi ya lazima tu na ya muhimu tu. Na kwenye hayo matumizi ya lazima na ya muhimu yawe safi. Namshukuru Mungu tumeokoka, hatununui sigara, hatununui pombe, hatununui energy drink. Tena hapo ngoja niongelee vizuri hapo. Hatununui energy drink. Jamani, Amina, Ya aina yoyote. Hatununui, huo ni uchafu. Ni kujinajisi. Hatununui Malta mkubwa wala Malta mdogo wala Grand Malta wala Child Malta, Malta yoyote hatununui. Tulishakubaliana na tumesema vinywaji vinavyotambulika dunia nzima, maji ya kunywa safi na salama, hiyo tunanunua. Na maziwa mtindi, nani asiyejua, tunanunua. Na maziwa fresh, hiyo ni kimiminiko liquid inayoeleweka. Jamani, amina. Na juisi ya matunda tunanunua, na soda zinazoeleweka tunanunua. Chochote ambacho ni kipya machoni pako achana nacho. Hata kama marafiki zako wanakunywa wote, ila kwako wewe huelewi, huna taarifa ya kutosha kuhusu hiyo, achana nayo. Achana. Hatununui bia, hatununui chochote, tumeokoka na tumeokoka wokovu wa Biblia isee. Matumizi ya fedha zako, fedha ziende kwenye vitu safi na salama, tena vya muhimu tu. Kama una huhitaji kununua chochote, usinunue. Hifadhi hizo fedha, utakuja kuziwekeza kwenye biashara, utazizalisha, zitakuja kuwa nyingi. Kijana aliyeokoka akipewa 1000 hali yote, shilingi 100 ikitoka kama zaka, atafanya matumizi muhimu tu, na kama hana hayo matumizi kwa saa hiyo, anahifadhi hiyo 900 aisee, itakaa mpaka mwaka 2030. Na kimsingi sio inakaa tu, ataanza kuizungusha izae zaidi. Usafi wa fedha zetu, the cleanness of our finances. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10, usafi wa fedha zetu. Nyingine, usafi wa muda.
The cleanness of the time, muda. Kijana, tumia muda wako vizuri kujifunza kupata ufahamu kuhusu Mungu, kuhusu Bwana Yesu, kuhusu neno la Mungu. Wekeza muda wako kumfahamu Mungu. We mwanafunzi, baada ya kujifunza kwa Mungu sana kila wakati, nenda kasome, soma sana, tumia muda wako kuweka maarifa yale masomo ya darasani, masomo yote. Na si hatubagui masomo kwamba mimi naenda sayansi kwa hiyo art sisomi. Tunasoma zote ili cheti kiwe na A, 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 A. Hata kama naenda sayansi naacha hizi za art zote ni A tu. Jamani, amina amina. Huo ni usafi, unasafisha kila kitu, unapita nayo yote. Muda. Kwa hiyo tumia muda wako kupata ufahamu mzuri kuhusu Mungu. Mjue sana Bwana Yesu na umche sana. Muda wako tumia kwenye hiyo. Pia mwanafunzi fanya hivyo. Mfanyakazi, ukishamjifunza kuhusu Mungu kwa leo, nenda kafanye kazi vizuri. Acha kupoteza muda kufanya mambo ya ajabu. Kucheza kamari ni kuchafua muda. Kucheza draft ni kupoteza muda. Kukaa kijiweni unakaa na majitu yamekaa tu pale. Yanahesabu tu wadada wanaopita na kupanda na kushuka. Huo ni kuchafua muda. Jamani, amina amina. Yaani bora uoge, uende chumbani kwako ushushe neti, lala upate usingizi, yaani mwili upate afya. Hata usingizi ni kuokoa muda pia. Ili ukiamka uwe una nguvu nzuri kwa majukumu mengine. Sio unaenda unakaa kaa kule kupoteza muda wakati vya kufanya ni vingi, afu wewe ni kijana bado una mambo mengi mazuri ya kufanya. Usifuje muda na kuutumia vibaya. Ndio maana anayetazama Bongo Movie na Bongo Flava na nini ni mpotezaji wa muda, anachafua muda, anapokea mauchafu, anatumia muda kuweka uchafu, ni kuchafua muda, matumizi mabaya ya muda. Inakusaidia nini unasikiliza haya mauchafu? Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Hata kama huyu aliyeimba akauza CD akapata hela, yeye kapata hela, wewe unasikiliza umepata nini? Kijana, tukomboe wakati. Kukomboa wakati, fanya mambo yako kwa kupangilia muda vizuri. Jielimishe sana kiroho, jielimishe sana kiufahamu na ujuzi mambo haya ya masomo yako. Jielimishe kuhusu kazi na shughuli mbalimbali za kuingiza kipato. Hatuna muda wa kupoteza. Usafi wa muda. Nyingine, usafi wa talanta, talent. Usafi wa talanta, yaani talanta ni kile kipaji unachopewa na Mungu cha uimbaji, cha kupiga vyombo, keyboard, guitar, drums, cha uimbaji vocal, ujuzi mbalimbali. Sasa sikiliza, usafi wa talanta uko hivi: ni aibu na ni dhambi na ni laana kwa kijana aliyeokoka. Mungu amempa talanta ya uimbaji na upigaji wa vyombo vya mziki na kurekodi videos na kuedit videos na kurekodi music kwenye studio na production ya music, Akajifunza na ameokoka, alafu anachukua talanta hiyo, anachukua kipaji hicho, anakwenda kuimarisha ufalme wa shetani. Unakwenda kupiga gitaa kwenye disco kwa sababu wanasema ukipiga kwa lisali moja tunakupa 30,000. Unaondoka kijana kanisani, umepigia kwaya Jumapili asubuhi, Jumapili jioni kwenye pabu fulani wanatafuta wapigaji, wanakufuata, unaenda kuwapigia gitaa, wanakupa 30,000. Huo ni uhuni, ni ujambazi. Huo ni ujambazi na ukibaka, ni uhamasi huo. Huwezi kuchukua mambo ya talanta Mungu anakupa, unaenda kuimarisha ufalme wa kuzimu. Unaenda kumburudisha anayekunywa bia. Yaani mtu anakunywa bia pale, unamtumbuiza ishuke bia kilaini. Na wewe umeokoka kweli? Tuna vijana wamefikia hapo wa makanisani sasa hivi, na wamekimbia makanisani, hawataki kupiga makanisani vyombo kwa sababu hawalipwi. Ila walijifunzia kupiga kwenye keyboard ya kanisa, wakajifunzia kwenye drums mpaka wameichakaza na kuitoboa drums ya kanisani, wakawa vizuri kwenye upigaji wa vile vyombo mpaka keyboard zile keys zimengofoka ngofoka, akiwa anajifunza amekuwa vizuri sasa. Alafu amekataa kupiga kanisani, anakwenda kupiga kwenye pub, kwenye disco, anakwenda kupiga kwenye bar, kwa sababu wamemfuata akamwambia, wewe unakaa kaa kule church wakupi hela, sisi tunakupa hela huku. Yaani ukipiga tu kuanzia saa 2 mpaka saa 4 ile tunafunga ile bar letu ile.
30,000. Hebu piga hesabu kwa wiki nzima, 30 mara 7 sio 250,000. Umemshinda hata mshahara wa mwalimu wa shule ya msingi. Wanaondoka vijana makanisani na kwenda kupiga kule. Hiyo laana, huo ni uchafu wa talanta, ni kuichafua talanta aliyokupa Bwana Mungu. Ujuzi wowote ambao mtu wa Mungu umepewa ukaenda kuutumia kujenga na kuimarisha ufalme wa kuzimu, huo ni uchafu. Kwa hiyo usije ukajifunza ku mixer hapa kanisani alafu tunajua tunasikia bwana huyu jamaa yuko samaki samaki pale kwenye mixer. Tutakufuata na makatapila na mavifaru tukuulize. Hii ni homa ya makanisa mengi sasa hivi. Wauli, pengine nyewe wanangu mnajua kwa sababu mnaishi huko na watu. Mbaya sasa hivi kweli. Kwa hiyo makanisa yamekaa hayaona wapiga vyombo, walikuwepo wengi wakajifunza, wanakesha makanisani kujifunza, wanakeshea vyombo, sadaka ya waumini. Yaani waumini wamechanga kanunua keyboard, wamechanga kanunua drums, wakanunua guitar bass na solo na rhythm, wakanunua tarumbeta, wamenunua vitu vyote. Wanatumia luku ya kanisani na vyombo vya kanisani sadaka kujifunza. Wakishaelewa hawataki kupiga, wanaenda kupigia kwenye mabaa ili wakalipwe hela. Nikitoka hapa mtaenda kuyasikia. Kama mjawahi kusikia, mkafuatilie mtasikia ndio kilio cha makanisa sasa hivi. Usafi wa talanta zetu, our gifts, our God given gifts. Na wengi wanajifunzia. Kuna mpaka wanamuziki wa duniani, kwa mfano nasikia kwamba Lady Jaydee, sijui Lady Jaydee, sijui wanajijua mwenyewe. Binti moja anaimba mambo ya kiduniani kule secular. Kumbe alikuwaga ni mwimbaji wa kwaya kanisani. Akajifunzia kule akawa vizuri, sauti, vocal, kila kitu. Akalitelekeza kanisa, akaenda kuanza kupiga secular music na kutafuta utajiri. Niliambiwa hivyo. Tena alikuwa msabato, yani wale wa kanisani wenye msimamo makali sabato. Ameondoka, ameenda, akaenda naona hiyo. Kajifunzia kanisani sauti, mwalimu wa kwaya akamfundisha sauti ya pili, ya tatu, ya ngapi, akawa vizuri. Afu akalitelekeza kanisa, akaenda kuimba muziki wa duniani na akapata ajira, ndio ameenda hivyo. Na akiwa kule anawachamba kweli watu wa kanisani. Mungu yupo. Mathayo 25:14 hadi 30. Mathayo 25:14 hadi 30. Kwa hiyo talanta, usafi wa talanta, kile ambacho Mungu anakiwekeza kwako ukizalishe. Lakini kuna usafi wa gifts. Kuna talent, alafu kuna gifts. Talanta ni ile ambayo unapewa na Bwana Mungu uitumie shambani mwake, uizalishe, alafu umrudishie, umpe faida yeye. Talent. Unapewa talanta, kipaji, mtaji, unapewa mapaji ili uyazalishe kwa ajili ya faida ya Bwana Mungu. Sasa hapa kuna gifts kwa maana ya karama. Haziachani sana. Mafafanuzi ya talanta hayaachani sana na mafafanuzi ya karama. Jamani, amina eh? Kwa sababu vyote ni vitendea kazi, vyote ni vifaa. Na vyote, karama na talanta, vyote ni kwa faida, sio kwa faida yetu, ni kwa faida ya Mungu. Kwa hiyo iwe talanta, iwe ni karama, usichafue, ibaki kuwa safi kwa utukufu wa Mungu. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Petro wa kwanza 4:10. Inayofuatia sio ya ngapi? Ni usafi wa ibada, worship. Tuseme hivi, usafi wa maabudu. Labda niweke hivyo ikae sawa sawa vizuri, sababu ibada neno pana pia sana. Usafi wa maabudu. Usafi wa maabudu. Tunapomwabudu Mungu Hivi mna habari ya worship sio nyimbo. Worship is never a song. Hebu andika. Kuabudu sio nyimbo. Andika hivyo. Kitendo cha kuabudu sio nyimbo, sio kuimba. Sio kuimba. Kuabudu maana yake ni kujisalimisha kwa Mungu mzima mzima. Is to surrender to God totally. A total surrender. Ni kujisalimisha, ni kuinua mikono. Ndio maana kwenye kuabudu wakati fulani nyimbo za kuabudu tunainua mikono juu kama ishara ya kuabudu. Sikiliza, kuabudu sio kuimba wimbo wowote. Kuabudu ni maisha ya kila siku ya kujisalimisha. Ni kujisalimisha kwa Mungu hata kama umekaa kwenye kiti. Yaani umekaa kwenye kiti hivi, haupo kanisani, lakini maisha yako ni ya ibada. Kwa sababu hata hapo umejisalimisha kwa Mungu. Tabia, mwenendo, maisha, matendo, kila kitu. Popote unapokwenda wewe umejisalimisha kwa Mungu, kwamba maisha sio ya kwangu, ni ya kwako. Nitafanya unavyotaka wewe Mungu. Nitaelekea unakotaka nielekee. Utakapokwenda Mungu nitakwenda. Watu wako watakuwa watu wangu. Jamani, amina amina. Kwa hiyo hizi nyimbo za kuabudu ni kifaa, ni chombo tu cha kukusaidia kwenye maisha yako ya kujisalimisha kwa Mungu. Kuabudu ni maisha ya kujisalimisha, na kuabudu ni kila siku mahali kote. Hatujisalimishi Jumapili tu tukiwa tumesimama madhabahuni pale na maiki nimeshika hivi ndio naabudu. Tunakuabudu. Ule wimbo wa tunakuabudu ndio hujaabudu hapo. Unaweza ukaimba ule wimbo lakini Mungu akuangalia hivi, hujaabudu bado, kwa sababu maisha yako ni ya kigumu, ni ya kibishi. Unapinga anayosema Mungu, unachukizwa na maagizo ya Bwana. Mungu sio sehemu yako, sio chaguo lako. Kwa hata ukisimama pale mbele kushika maiki kuimba, kimsingi unapiga show. Unapiga show tu. Kuabudu ni maisha ya kujisalimisha kwa Mungu mzima mzima. Worship is no songs. No. You can sing that worship song and yet you are not worshiping God. Kwa sababu kwa mfano maagizo ya Bwana yakikukera, we sio muabudu, una maabudu wewe. Jamani, amina amina. Yaani kama kuna agizo lolote la Bwana Mungu linakuudhi wewe, you are not a worshipper. You are not a worshipper yet. Sadaka ni kipengele cha ibada, ila sio ibada yenyewe. Yaani ndio maana unaweza ukatoa sadaka na Mungu akaikataa, kwa sababu ile sadaka inategemea maisha yako, moyo wako. Je, unaishi maisha ya total surrender kwa Mungu? Ukianza kuishi maisha ya kujisalimisha kwa Mungu moja kwa moja, ukitoa sadaka, toa wakati wewe ni wa kujisalimisha mbele za Mungu. Imba ule wimbo wakati maisha yako ni ya kujisalimisha kwa Mungu. Wewe ndio unaabudu sasa. Kwa vipengele vyote vya kufanyika kanisani, vya kuimba nyimbo, vya kupiga gitaa, vya kushika maiki na kuhubiri na nini, process na michakato ya ibada yote ile itakuwa ni nonsense kama maisha yetu sio ya kujisalimisha kwa Mungu. Sisi sio waabudu hata kidogo, tumekusanyika tu kama ni Christian club, ni kama club tu ya walokole, tumekutana tu pale kutiana moyo nini na kupiga ma performance, alafu tunarudi nyumbani. Kwa hiyo ibada sio tunapokuja kanisani tu, ni maisha yetu ya kila siku na ni maisha ya kujisalimisha kwa Bwana Mungu na maagizo yake kijumla jumla, with no reservation, bila kubaki na chochote kwamba hii Mungu haikuhusu, niachie ya kwangu. Yani yote yote kwa Yesu. Huo wimbo maana yake ni kwamba na surrender vyote, hiyo ndio you are a worshipper now. Kama ukiishi hivyo, ukitenda hivyo, you are a worshipper. Kwa hiyo usafi wa maabudu yetu, kwamba vijana Tusionekane tukidharau maagizo ya Bwana. Tusionekane kwamba tunaishi maisha ya viburi mbele za Mungu. Hatupendi maagizo yake. Tunachambua, tunachukua tunayoyataka, tunayaacha yasiyotufurahisha. Hatutakuwa waabudu. Maabudu yetu yatakuwa yameingia uchafu. Nimeongea hicho kipengele mpaka nimeona sisi nimechukua muda mrefu. Jamani, amina amina. Vijana wangu, mnaelewa maana ya kuabudu sasa eh? Kuabudu sio wimbo, sio lile gitaa, sio ile keyboard. Kuabudu sio Jumapili tunapokusanyika kwamba ndio naenda kuabudu. Haya ni makosa. Tunatakiwa tuishi maisha ya kuabudu siku zote. Na kuabudu sio amejane ma Yesu amejane ndio naabudu. Nyamazeni naabudu jamani. Haleluya. Haleluya. Oh, Bwana Yesu tunakuabudu. Ndio jamani, acheni kelele, mimi naabudu mjue. Hujaabudu bado. Kuabudu maana yake ya kibibilia kabisa ni maisha. Hebu sema maisha. Maisha. Maisha yaliyojisalimisha kwa Mungu jumla jumla. Ndio maana ukisoma watu waliomwabudu Mungu, ukisoma huku kwa mfano kitabu cha Mwanzo, ukiona anasema akajenga madhabahu akamwabudu Mungu, huoni akiimba. Alipoijenga madhabahu alifanya maamuzi ya moyoni kusarenda kwa Mungu, kujisalimisha kwa Mungu kabisa kabisa. Hakukuwa na nyimbo, hamna gitaa, hamna drums, hamna keyboard, hakuna mic. Na bado anasema alijenga madhabahu akamwabudu Mungu. Haimaanisha alijenga madhabahu ndio akaanza kuimba sasa, ninakuimbia, ninakuimbia, haleluya, haleluya. Kwamba jamaa anaabudu huyu. Hamna. Unaweza ukapiga na makelele na ukaimba mpaka koo ikakauka, na mbele ya Mungu hujamwabudu, kwa sababu maisha yako hujayasalimisha kwa Mungu yote yote. Hufuati maagizo yake, hutendi maagizo yake, hujaikataa dunia moja kwa moja, unapenda mambo ya dunia bado mengi. Kwa mfano, mtu ameokoka afu anapanda madhabahuni, kijana amevaa suruali katakei, kavaa suruali katakei, kwa hiyo boxer inaonekana. Mnafahamu maana ya katakei? Mnafahamu? Kwa hiyo anatutukana, yani huyo ni mwabudu huyo? Mpaka hapo tu. Kama kuna dada anasema ameokoka, anaimba kanisa lolote duniani la walokole, alafu amevaa mini skirt. Sketi ambayo akidondosha handkerchief akisema ainame kuichukua hivi, sasa ametukana watu wote huku. Mungu ametuambia tuvae hivyo kweli? Huyo ni mwabudu huyo? Huyo ana perform. Yuko pale anamperformia rafiki yake wa kiume muhuni mwenzake. Sio Mungu. Hamna maabudu pale. Maabudu ni maisha ya kujisalimisha kwa Mungu, total surrender, kwamba utakachosema Mungu nafanya hicho hicho, hata kama kinaniumiza, hata kama kinanigharimu. Nadhani kuna siku nitafute siku tuongelee hii sasa na tusome na maandiko. Kipengele hichi tu kuabudu tu peke yake nifafanue na maandiko ni wapi, ndio mtashangaa. Kuabudu sio nyimbo. Nyimbo ni kanyenzo tu kadogo sana katika kutekeleza maabudu. Sadaka pia ni sehemu ya nyenzo ya kutekeleza maabudu. Zaka ninatekeleza maabudu. Nini natekeleza maabudu? Vile no. Lakini kuabudu yenyewe kabisa ni maisha ya kujisalimisha moja kwa moja kwa Mungu. Ndio maana kuna kipindi waliopeleka sadaka wakaambia tokeni na sadaka zenu. Yaani Mungu anachukia sadaka kwa sababu kuna kitu kingine kihajakaa vizuri. Yaani kile cha msingi sikioni kwenu. Na ukishasema tu maisha ya kujisalimisha kwa Mungu, hauwezi kuachanisha na neno utii, obedience. Maisha ya utii kwa Mungu ndio ibada yenyewe. Na ndio maana akasema kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Yaani umechinja beberu alafu unaletea mafuta, sadaka yani ni mafuta tupu manono unaletea hivi. Sasa mwenzako anasema maisha ya utii ndio bora kuliko hiyo sadaka unaletea. Kutii ni bora kuliko hiyo nyimbo ulioniimbia. Wewe sio mtii. Mungu anaona hatuna utii, hatuna adabu kwake, hatufuati maneno yake, tunamdhalilisha mtaani, maisha yetu ni machafu mpaka watu wanamtukana Yesu, ila tuko busy kushika mic na makeyboard na magitaa na mamixer, tuko busy kupiga makelele mpaka makoo yanakauka. Mungu anasema toeni uchafu, Sioni utii kwenu, hamtii mambo yangu mengi tu. Mnafanana na ulimwengu tu. Usafi wa maabudu. Maisha ya utii ni maisha masafi. Jamani, amina amina.
Amen.
Sasa naona ni saa 12:30 na dakika 24. Mnisamee, nitaka nimalize saa 12 kamili. Sasa nimenogewa. Mimi mnisamehe. Niishie hapa kwa leo. Sasa Jumatano hapa panakuwa pamoto. Kwa sababu nitaendelea na namba ngapi tunafika? Namba ngapi? Ninazo bado zipo.
Tunaenda 25.
Nitakuja kumchambua kaka mwili wake wote, usafi wa mwili wake. Nitakuja kumchambua dada maeneo ya mwili wake wote ya usafi wote. Mpaka kocho zetu, chupi. Tutakuja kweli serious kabisa. Ni aibu kijana ameokoka alafu unacheka nini nani? Unacheka nini John? Kijana wangu John. Unapita sehemu watu wanasema jamani, nini kimepita hapa? Kuna kuku amekufa hapa. Kumbe kuna nguo, kuna kijiguo hakijafuliwa. Kidogo tu lakini unashindwa kukifua. Kadogo kanguo kakushika mkononi hivi. Kana kushinda. Sasa ikikushinda inakuwa tatizo kidogo. Jumatano tutaanzia hapo. Jamani, amina. Bado orodha maeneo ya usafi ni mengi sana na siache. Mimi siache hata moja. Jumatano naenda nayo. Jamani, amina. Jamani, amina. Basi baada ya kusema hayo nimshukuru Bwana Yesu. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa uzima, asante kwa nguvu, asante kwa mamlaka. Umetupa Bwana muda mzuri, umati huu mkubwa wa vijana ambao Bwana umeukusanya kupitia viongozi wetu Bwana, na hata wale vijana ambao watapata kuhudumiwa kupitia mafundisho haya kwa njia ya mtandao, kwa njia ya records, kwa jina la Yesu, kwa njia ya recording hii. Baba, naomba ikawe baraka kwa vijana wote, ikawe nguvu kwao, wasaidie, wasimamie, wafanye kuwa watumishi wako bora zaidi kila wakati. Baba wa mbinguni, nakushukuru sana. Tunakabidhi yote haya mikononi mwako, tukijikabidhi na sisi sote mikononi mwako, mikono iliyo salama, mikono ya maongozi, mikono ya baraka. Katika jina la Yesu tunaziombea siku zilizobakia mbele yetu za semina hii. Baba, nakuomba kila Jumatatu ya semina na kila Jumatano na kila Ijumaa za wiki zote tatu hizi mbele zetu, tunaweka mikononi mwako Bwana. Uwe pamoja nasi, utujenge, utusaidie, tuwe bora machoni pako. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, tumeamini na tumepokea. Amen. Tumshukuru Bwana Yesu kwa makofi mazuri.